Waheshimiwa wananchi na waheshimiwa waandishi wa habari, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuutanabahisha walimwengu wa Tanzania dhamira yetu. Dhamira yetu ni kulinda amani na utulivu ambayo katibu wetu na mratibu wa shughuli hii amesema mtu yoyote atakayegusa tunu hii, hatujali cheo chake, hatujali nafasi yake, tunalala naye mbele. Chadema wamegusa tunu ya taifa ya kwenda kuvuruga amani tarehe 24. Ndio maana tuko hapa. Lakini kitu ambacho kimetusikitisha sana na nyinyi lazima mkifahamu, mwaka 2012 rais wa sasa alikuwa mwenyekiti wa Bunge la Katiba, Mama Samia alikuwa makamu mwenyekiti, alikuwa Sitta marehemu, yeye alikuwa makamu. Wenzake alipokuja hapa, haya mambo tunaojadili saizi hapa, saizi wengine hatupo, lakini alipokuja rais huyu akasema uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kutoa maoni. Na ndio maana mtu anafika hatua anasema nafanya kwa sababu kapewa uhuru. Uhuru ule uko kwenye katiba, lakini nyuma hapo miaka 4 iliyopita haikufutwa katiba, lakini hakuna aliyefanya hiyo, na haukufutwa uhuru huo huo. Sasa huyu aliyeruhusu uhuru anaonekana sasa yeye hamnazo. Sio kweli, lazima tu appreciate. Lazima tu appreciate harakati za mtu za kurudisha watu katika hali ambayo wameizoea. Lazima tu appreciate. Rais Samia anapaswa kupongezwa kwa sababu amewarudisha Watanzania katika hali ya kawaida, hali ya kujadiliana, hali ya kutoa maoni ili watu waweze kusikilizana. Hizi R4R za rais, nadhani kuna hoja sasa tuanze kuzipitisha kwenye vyama tukawasomeshe wenzetu, hasa hii ya resilience, hii ya uvumilivu. Tuvumilie mambo yaende. Kamati ya bunge haijatoa kilichokusanya, utasemaje huiamini? Wewe unapiga ramli. Kwa hiyo ndugu zangu, la mwisho, kulikuwa na mchakato mwaka 2012. Mwisho sasa namaliza. Watu wakaunda kikundi kinaitwa Ukawa. Wamejadiliana mambo mengi, karibuni 78%, kwa sababu chama chetu kilikuwa na wawakilishi pale. Weti wenzetu katika masuala haya madogo ndio wakaamua kutoka bungeni, wakaacha mchakato ukafa kifo cha kawaida. Ndugu zangu, hata hatuelewi madai yao wenzetu ni nini. Katiba ikiwepo mchakato, mnaunda kikundi kinaitwa Ukawa, mnatoa katiba. Yale madai sasa ni yapi? Mfumo ukiwepo wanasema hatukubaliani nao. Mfumo ukiondoka wanasema urudishwe mswada wa kukwamua. Wao madai yao hasa ni yapi mpaka waonekane kwamba wana hoja za msingi? Baada ya kuyasema haya, nikupeni siri tu kilichotokea bwana, mpaka watu wanaandika wanasema wanafanya maandamano ya amani. Hii timu mnayoona ilikuwa imeandaa maandamano, lakini hatukuyatangaza kwa sababu muda ulikuwa bado. Maandamano yetu yalikuwa maandamano ya kuunga mkono miswada irudi bungeni kasome mara ya pili na mara ya tatu iwe sheria. Waliposikia jamaa wakaona jamaa watapiga bao, wakaamua kutangaza ya kwao ya kushinikiza. Sasa tunataka tuwaambie kitu. Mkuu wa mkoa kashasema anafanya usafi. Sasa kwa sisi asitufanyie usafi kwa sababu sisi hatuna shinikizo, sisi ya kwetu ni amani na utulivu. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru sana. Mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo, nimejaribu Kuweka baadhi ya mambo sawa ili wenzetu mtufikishie ujumbe kwamba vile vyama 13